بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo ya fiqhi tukiwa tunatazama juu ya mambo ya msingi ya kufanyiwa maiti. Tuliona katika kipindi au vipindi vilivyopita mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni namna ya kumkafini maiti, yani kumvika sanda baada ya kumuosha. Kwa hiyo tulitazama kwa kina namna ya kuosha maiti kwa namna njia ya nyepesi na vile vile kwa namna ambayo ni nzito kidogo, ambayo inaunganisha na mambo mengi ya sunna, na vile vile tukaangalia namna ya kumvisha sanda maiti wa kiume na sanda maiti wa kike. Kipindi cha leo tutaangalia namna ya kumswalia maiti. Leo katika kulitazama hili kwa pamoja, tutaangalia namna ya kuswalia maiti wawili, na huku tukitoa maelezo kwamba endapo ni maiti mmoja mwanamke hali itakuwaje, na endapo ni maiti mwanaume hali itakuwaje. Sasa wanapokuwa maiti zaidi ya mmoja, maiti wa kiume ndio anayetangulizwa karibu na imamu, anayekaa karibu na imamu, na maiti mwanamke ndiye anayekaa mbali na imamu. Kwa hiyo huyo wa kwanza hapo, kwa huku ambako watu watasimama, ndio maiti wa kiume, na huyo anayefuata hapo ni maiti wa kike, yaani aliyekuwa karibu na ukuta ni maiti wa kike. Baada ya kulizingatia hilo, hebu tuangalie namna ya kufanya. Swala ya maiti ni sawasawa na swala ya kawaida, masharti yake ni yale yale, isipokuwa hili swala halina mambo ya kuchunga muda, kwa sababu swala ya maiti haina muda maalum uliowekwa wa kufanyiwa. Lakini la msingi maiti awe ni Muislamu, kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba sura ya 9 sura Tauba aya 84 kwamba wala usimswalie abadan mmoja wao hao makafiri au wanafiki yoyote akifa. Kwa hiyo amri hapa inatolewa waswaliwe maiti wa Islam peke yao. Lakini la pili, maiti awe ameoshwa, maiti awekwe mbele wanaomswalia, lakini pia inajuzu kumswalia maiti ambaye hayuko, ambao mara nyingi inaitwa salatu ghaib. Maiti wakiwa wengi watapangwa mbele wa kiume wakiwa karibu na imamu, na kisha wataswaliwa swala moja tu. Maiti wasiwe shahidi, maana mtu ambaye anakufa katika vita vya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu huwa haswaliwi kwa mujibu wa sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waliokufa katika vita vya kupigania dini ya Allah hawaoshwi wala hakuswaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamuru mashahidi katika vita vya Uhud wasioshwe wala wasiswaliwe. Nguzo za swala ya maiti ni nia, ya pili ni kusimama mpaka iishe swala, ya tatu ni takbira nne, ya nne ni dua ya kumwombea maiti, na ya tano katika nguzo za swala ya maiti ni kutoa salamu ya mwisho wa swala. Sasa hebu tuangalie baadhi ya sunna za swala ya maiti. Ya kwanza ni kusoma a'udhu billahi kabla ya suratul Fatiha. Ya pili ni kusema amin baada ya suratul Fatiha, na ya tatu ni kusema yote yanayosemwa katika swala hii kimya kimya. Ile imamu atatoa takbira nne na salamu kwa sauti, na vile vile swala iswaliwe jamaa na safu ziwe witri, yani 3, 5, 9 na kadhalika. Na jambo jingine ni kumtakia rehma mtume wa Allah na Waislamu kama ilivyo katika swala ya kawaida baada ya tashahud. Na suna nyingine ni kuombea Waislamu wote dua pamoja na maiti. Jingine ni baada ya takbira ya nne na kabla ya salamu kuomba dua ifuatayo ambayo kwa Kiswahili Imeelezwa kwamba yeye Mwenyezi Mungu usitunyime malipo yake na usitujaribu baada yake. Na nyingine ni kutoa salamu ya pili, na suna nyingine ni imamu kusimama karibu na kichwa cha maiti mwanaume na kusimama karibu na kiuno au nyonga ya maiti mwanamke. Sasa wakiwa wengi, kwa sababu maiti ambaye yuko karibu na imamu ni maiti wa kiume, kwa hiyo atasimama karibu na kichwa. Na endapo maiti ni mwanamke au ni wanawake, ni wengi lakini wote ni wanawake, basi atasimama imamu karibu na nyonga. Namna ya kutekeleza swala sasa. Utaratibu wa kusimamisha swala ya maiti ni kama ufuatavyo, ambapo hapa tutaona kwa vitendo. Maiti awekwe mbele kama ambavyo tumeona maiti wamewekwa mbele. Imamu asimame katikati ya mwili wa maiti kama maiti marehemu ni mwanamke, na asimame sawa na mabega kama marehemu ni mwanaume. Sasa kwa kuwa hapa ni mchanganyiko wa wanaume na wanawake, atasimama karibu na kichwa cha huyo aliyeko mbele yake. Kwa hiyo tutaangalia hapo, imamu anasimama hapo. Halafu jingine, wanaofuata imamu wasimame kwenye mistari yenye idadi ya witri. Sasa kwa sababu hapa ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume, basi safa moja ya wanaume na safa moja ya wanawake. Na tukumbuke safu za swala ya maiti haziwi mbali sana, kwa sababu hakuna kusujudu, hakuna kurukuu, ni kusimama mwanzo mwisho. Na baada ya hilo, kwa hiyo itakuwa nia ya kumswalia maiti yaliyoko mbele huwekwa moyoni na si lazima kuitamka. Kisha nia hii inaambatanishwa na takbira ya kwanza, takbira ya kuhirimia swala. Imam
Allahu Akbar.
Na tumesikia takbira ya imamu hiyo akihirimia swala na huku akiwa na nia moyoni, na maamuma wanafuatisha na wanafunga swala kama walivyofanya. Imamu na maamuma watasoma Suratul Fatiha kimya kimya. Baada ya kumaliza Suratul Fatiha, imamu atasema tena Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Maamuma watafuatisha. Sasa hii maamuma watafuatisha hivyo hivyo bila ya kuinua mikono. Wao watasemka tu, hamna haja ya kuinua tena mikono. Tuzingatie hilo. Kisha baada ya kufanya hivyo na wameshasoma Suratul Fatiha, wamemaliza takbira hii, imamu na maamuma watamswalia Mtume kimya kimya kama tunavyomswalia katika tahiyatu ya mwisho ya swala ya Mtume, ambako ni kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Baada ya kumswalia Mtume, imamu atasema tena Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Maamuma nao wamesema, lakini hawatakiwi kuinua mikono ukiacha ile ya mwanzo. Kisha kimya kimya maiti ataombewa dua yoyote ile katika zile alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo moja katika dua hizo ni hii inayopatikana katika hadithi iliyosimuliwa na kunukuliwa na Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi na Ibn Majah, inayosema Allahumma ighfir lil hayyina wa mayyitina wa shahidna wa ghaibina wa saghirina wa kabirana wa dhakirna wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahayaitahu ala al-islam wa man tawaffahu minna tawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Ambayo tafsiri yake maneno yao ni kusema, E Allah, tusamehe wale tulio hai na wale waliokufa na walio miongoni mwetu, waliokuwepo miongoni mwetu na wasiokuwepo, walio vijana wadogo na miongoni mwetu na walio watu wazima, wanaume miongoni mwetu na wanawake pia. E Allah, yeyote yule miongoni mwetu utakayemwezesha kuishi, mjalie aishi Kiislamu, na yeyote yule miongoni mwetu utakayemfisha, mjalie afe na imani ya Kiislamu. E Allah, usitukatishe kupata ujira kutoka kwake Na usitufitinishe baada yake. Na kwa kifupi ndio hicho nikasema, unaweza ukasema tu Allahumma ghfir lahu warhamhu waafini waafihi waafu anhu, yani yeye Allah mghifirie na umrehemu. Baada ya dua hii imamu atasema tena kwa mara ya nne Allahu akbar, na maamuma atafanya hivyo hivyo bila kuinua mikono.
Allahu akbar.
Baada ya hapo waombewe dua Waislamu wote. Dua hii si lazima kuileta, dua ifuatayo inaweza kuombwa hapa: Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala usijalie katika nyoyo zetu uadui kuwafanyia Waislamu wenzetu. Mola wetu, hakika wewe ni mpole sana mwenye rehema mno. Yaani kwa lugha ya Kiarabu anasema Rabbana ghfir lana wa liikhwanina. Na vile vile anasema katika aya hiyo ambayo ni sura 59 aya ya 10. Na baada ya dua hii itatolewa salamu ya kumalizia swala, na ni bora kurefusha kidogo kuliko ile ya swala ya kawaida kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mara ya pili anaweza kuongeza
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake aliongoza swala ya maiti wa mbali na karibu waliokishwa zikwa kama tulivyofahamishwa katika Qur'an. Baada ya hapo kinachofuata ni kusindikiza jeneza, na hayo tutatazama katika kipindi kijacho. Hadi hapo tuageni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.